Wanamweka kabisa zebra pale pana matuta, yeye analibutua tuta mpaka tairi linabaki hapo. Hasa kama huyu wamemweka na matuta hasikii, wamemweka na tochi hasikii. Hasa wewe ambaye kwenye familia yako huna tuta, huna tochi, huna, unafikiri kuishi na huyo kiumbe ni kitu rahisi? Yaani na kueleza haya ukione kibarua ulicho nacho. Kwa sababu nilikuwa nawaambia watu mahali, hiki kiumbe kina madhaifu manne ambayo utapambana nayo. Nitajaribu kukueleza huko mbele hayo manne, maana wengi mmejipanga kuandika. Unajua wapendwa, ni wataalamu wa kuandika notes, kana kwamba daftari ndio lina matatizo. Analiandikia notes vifungu, alafu anasema ujisomee, analitupia huko. Yeye hana habari. Ndio maana mimi natamani niandike notes kwenye kichwa chako. Na bahati nzuri mahubiri yangu, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Hayafutiki, hayaliki, yatabaki kwenye kichwa chako. Kwa hiyo hawa viumbe wana matatizo mengi manne, nitakwambia kule mbele, lakini ni shida kuishi nao, ni tabu. Wewe angalia tu tunavyopata tabu kanisani na viumbe hawa. Tukiimba wanavyolembwa macho kama wanakufa kesho, useme kweli hawa nina watu kweli waaminifu, hawana shida. Lakini shida. Ndio maana mchungaji, ukiongoza viumbe hawa mwaka mzima, unapaswa uende mahali, hata kama ni Zanzibar, na mama, ukapunge upepo, ushukuru nafsi yako kupambana na viumbe wasiongozeka mwaka mzima. Wewe angalia, niko namuona dada yangu hapa anavyotangaza matangazo, anasema jamani, na kasauti kake kale, si dokta huyo, si na kasauti kake anasema wale ambao walichukua vitu vya kanisa tutimize nadhiri. Alafu waliochukua wanamwangalia tu, wanamwambia ukimaliza matangazo kakae. Hawa ndio viumbe hawa, hawana habari. Mlikuwa na sikukuu ya mavuno lini? Mwaka jana mwezi wa ngapi? Kuna watu walitoa vitu, vitenge, mashine ya nini, sijui vitu gani, chupa, sahani, mahotipoti, mahindi, mchele. Mchungaji, usitikise kichwa wala kuitikia. Wale wote waliochukua vitu vile kwa mkopo wamelipa. Usitikise kichwa, kwa sababu unaweza ukakosa kama message kaimethibitishwa. Hawa viumbe walichukua vitu kwa mbwembwe. Yaani mtu anafika mahali anasema hayo mahindi 500,000, huyo kuku laki, sijui nini 50. Alafu tunampigia na makofi, chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake huyu? Siku hizi tuna majambazi wa staarabu. Wanaliibia kanisa huku tunawashangilia. Wanaliibia kanisa huku tunawapiga makofi. Wameondoka na mahindi yetu, wameondoka na jogoo wetu, wameondoka na vitenge vyetu, hawajavilipia. Alafu kwa kejeli anaenda kushona. Huku hajalipa deni, anaenda kushona, anamlipa fundi pesa inayofanana na deni la kanisani. Alafu anakuja na kitenge, anatuuliza wenye nacho, fundi amenipatia. Anasema ndio kile kitenge cha kanisani kile nilichukua siku ile. Hujakilipia kitenge chetu, unakuja hapo unapendeza. Hizo ni kejeli. Alafu ana amani. Mwingine alichukua jogoo akala. Amerudi hapa tumashavu tumenona, jogoo wa kanisa, alafu hajamlipia. Tukihubiri utasikia mchungaji, usiwe na maneno makali, sisi watoto, utuhubirie kistaarabu. Tukuhubirie kistaarabu mwizi wa jogoo.
Mchungaji, sikuiba zinani. Hivi wewe una define wizi kwa kiwango gani? Kwa sababu kuna wizi wa aina mbili. Kuna wizi wa kuchukua kitu cha mtu bila taarifa. Unakata madirisha, unategea wameondoka, unavunja, unafanya, unaiba. Ni wizi wa kuchukua kitu cha mtu bila taarifa. Kuna wizi wa pili tunaita wa kitapeli. Mwenye kitu anakukabidhi mwenyewe kwa mikono yake. Unamshangilia na kumshangilia, unamsindikiza na kumsindikiza, kumbe mwizi. Sasa kama kwenye mavuno ulichukua mahindi yetu, ulichukua mapapai, ulichukua matikiti, mpaka leo hujalipa, halafu unatuzuia tusikuite mwizi kweli? Basi tunakuongezea cheo, mwizi mstaarabu. Kwa sababu hiyo nadhiri uliiweka mwenyewe. Amesema hapa mzee wa kanisa, wewe mwenyewe ulisema nitafanya hiki, nitafanya hiki, halafu ufanyi. Una amani. Tunaandaa meza ya Bwana na wewe unakinga mdomo, unachagua tukombe tulichojaa. Huku najua uliiba jogoo wa kanisa kwa kigezo cha mnada, na wazee uliwaambia wiki ijayo. Sasa mpaka leo hiyo wiki ijayo haifiki. Umevuka na madeni mwaka mwingine. Hivi ukilipa sasa, tuhesabie ni mavuno ya 2019 au tuhesabie mavuno ya 2018? Lakini wakati mwingine mimi niseme mchungaji, na bahati nzuri nimefika siwafahamu watu, niseme wanaotuangusha wengine ni wazee wa kanisa.